Wengi waliopata mikopo ya awamu ya kwanza wameambiwa kwamba watakapomaliza watapata mikopo mingine awamu ya pili ambayo itakuwa na kiwango cha juu zaidi. Sasa kwa kuwa kina mama hao wa vikundi mbalimbali ambao wengine washamaliza lakini mpaka leo mkopo wa mara ya pili bado hawajapewa, je, wizara yako ina mpango gani kusimamia kina mama hao kuweza kupata, ikiwemo kikundi cha kina mama Tujenge kilichokuwepo shehia ya Mea jimbo la Magomeni? Asante Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, azma ya serikali ya Dkt. Mwinyi ni kuwawezesha wananchi hasa kina mama na vijana katika kuwapatia mikopo ili waweze kujiajiri. Na kushukuru kwamba kina mama walipata mkopo na wameshautumia, wameumaliza. Changamoto kubwa tulionayo, wao wamerudisha, tunawashukuru, lakini walio wengi hawajarudisha mkopo. Lakini kadhalika maombi ni mengi, maombi yapo karibu 17,000. Tunajipanga kuhakikisha tunaweka mfumo wa kielektroniki katika kupeleka maombi ili tuweze kufanya kazi hiyo ya maombi kwa uharaka, hasa katika uhakiki wa walioomba. Wengine wanaleta udanganyifu, mtu mmoja anajiweka katika vikundi 6 au 7. Panatakiwa tatizo na kushukuru.
Asante. Swali la mwisho la nyongeza Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, naomba nikuulize swali la nyongeza lenye kitoto A na B. Mheshimiwa Waziri, hebu naomba utuambie ukweli haswa. Kwa nini wananchi wengi wa kipato cha chini wanashindwa kupata mikopo na serikali inachukua hatua gani kutatua changamoto hiyo? Lakini B, je, serikali ipo tayari kuanzisha mfuko maalum wa mkopo wa kaya maskini ambao utawasaidia kina mama, wajane, vijana pamoja na wajasiriamali wadogo wadogo ili kuweza kujikwamua pasipokuwa na vikwazo pingamizi ikiwemo hati za nyumba, magari, kwa sababu wengi wao hawana uwezo wa kumiliki hivyo vitu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumjibu Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa mwakilishi swali lake la nyongeza kama ifuatavyo.
Hapana, mwenyewe.
Mheshimiwa, Ukweli ni kwamba serikali ya Dkt.
Naandika maswali mwenyewe.
Mwinyi, Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji ina malengo matatu makuu. Kwanza, uzalendo kwa vijana. Mbili, kuhakikisha vijana wanapata ajira, na tatu, kuhakikisha tunawawezesha wananchi kiuchumi, hasa vijana, katika kuwapa mikopo. Tuna programu 4 pale, nitakwambia moja ambayo hii special inakwenda kwa wanyonge, ambayo inaitwa Dr. Mwinyi Boosting Fund. Tumekuwa tunawapa mikopo sana kina mama na pesa zipo, lakini nasema tena changamoto kubwa urejeshaji wa mikopo. Karibu bilioni 3 tumeshazitoa. Tunaanza 100,000 mpaka 500,000 tunawapa, na nashukuru unapopita mtaani kina mama wanashukuru, wauza makabaisa, wauza hichi, wauza hichi, alhamdulillah wanashukuru. Kwa hivyo mikopo tunaopo, huyo ndo Dr. Mwinyi. Lakini la pili, swali lako, mfuko upo na upo maalumu, unasimamiwa na ZAEA. ZAEA iko chini ya wizara yetu, na watu mikopo wanachukua na wanapata na wanafanya kazi nzuri sana na wanaajiri. Lakini swali nalisema tena, nasisitiza na natoa wito kwa wananchi, hatutoi sadaka, tunatoa mkopo. Kwa hivyo mkopo urudishwe ili aweze kukopeshwa mtu mwingine, sio sadaka, mkopo. Watu hawarudishi mkopo, tunadai pesa nyingi, wananchi hawarudishi. Tunaomba wananchi tuhamasishane warudishe, na hii ni revolving fund ili akopeshwe mtu mwingine, urejeshe wewe hapo mtu mwingine. Naomba kuwasilisha, asante.
Asante sana Mheshimiwa. Wizara inayofuata, Katibu.
Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale.
Swali anauliza Mheshimiwa Jako Hashim Ayub, mwakilishi wa wananchi jimbo la Paje.
Na msikilizaji na mtazamaji wa ZBC, sasa swali limeelekezwa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, ambapo Mheshimiwa Jako Hashim Ayub wa jimbo la Paje atamuuliza Mheshimiwa Waziri wa Utalii kwamba hivi karibuni mamlaka ya Mji Mkongwe imekuwa na kampeni ya
Kabla ya kuuliza swali langu namba 222, nishukuru sana ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais kupitia Mheshimiwa Hamza. Niko tayari kupata jawabu swala hili.
Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale.
kuwaondoa wafanyabiashara za asili za Mji Mkongwe kama vile wauza kahawa, mikate ya boflo na kadhalika. Swali lina kipengele A na B, na tusikilize majibu kutoka kwa kaimu wa wizara hiyo.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Jaku Ayubu, mwakilishi wa jimbo la Paje, swala lake nambari 222 lenye vipengele A na B kama ifuatavyo. Jibu A. Mheshimiwa Spika, Mamlaka ya Uhifadhi na Uendelezaji wa Mji Mkongwe haiondoi wafanyabiashara kwa nia ya kuwasumbua, bali huchukua hatua za kuwaondoa katika maeneo yasiyoruhusiwa kisheria kufanyia biashara, kwa kuwa maeneo hayo hayajaidhinishwa kufanya shughuli za kibiashara kwa mujibu wa sheria ya mpango mkakati wa Mji Mkongwe wa mwaka 2020. Jibu B. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mamlaka ya Mji Mkongwe imechukua juhudi mahususi za kuwapanga wafanyabiashara katika maeneo rasmi ili waweze kufanya biashara na kujipatia riziki bila usumbufu wowote ule. Kwa mfano, wafanyabiashara wakiwemo wauza kofia, wauza tende, wauza mikate, wauza korosho pamoja na watoa huduma za simu wamepangiwa eneo la Darajani nyuma ya jumba la treni. Hatua hizi zinaendana na mpango mkakati ama master plan wa Mji Mkongwe na ni sehemu ya juhudi za serikali katika kutunza na kulinda Mji Mkongwe kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub, swali la
Asante sana Mheshimiwa Spika, nilisema hapa kumshukuru Mheshimiwa Makamu wa Pili na Mheshimiwa Hamza, wakati niko nje nilikuwa nikiwasiliana nao na akafanya jitihada hiyo, hicho kisehemu kimepatikana kwa jitihada zao. Nilikuwa nikampigia simu, kuna jambo linafanyika hivi. Mheshimiwa Spika, mkate wa boflo Mheshimiwa Riziki Pembe anaujua vizuri na Mheshimiwa Simai hayupo hapa, ndio ulotulea na kahawa likauzwa hivi. Leo wanachukuliwa watu kwenye milango wanauza kahawa, na akafika kule kahawa ile anaambua kodi frame ya mlango. Ndio utamaduni wetu. Sababu gani zilizopelekea hizo kunyang'anywa vitu vyao, mabirika yao, chupa zao na gesi, na kulipa faini bila kupewa risiti? Lakini hiyo sehemu yuko tayari Mheshimiwa Waziri kwenda kuiona jinsi walivyobanwa watu. Mkate wa boflo hauna budha, ndio uliotulea tukafika hatua hiyo. Ni lini tutafanya ziara hiyo mimi na wewe kwenda kuona uhalisia? Kuna msemo usema wali wa kushiba unaona sahanini, kama hutashiba usishibi. Wali wa kushiba unaona sahanini.
Mheshimiwa
Nini? Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, wafanyabiashara hao wamefungua kesi na wengine tayari washapata hukumu kwenye kesi namba 1721. Ni lini watalipwa pesa zao? Wamekwisha pesa nyingi hawa Mji Mkongwe. Lini katika kesi namba 17?
Mheshimiwa, hiyo kesi naomba isijibiwe kwa sababu
Ishakwisha Mheshimiwa, ishakwisha. Ishakwisha. Najua kanuni Mheshimiwa, kesi ishakwisha. Alipo pesa zao tu. Washakwisha pesa nyingi Mheshimiwa Spika. Ingekuwa iko mahakamani singezungumza.
Naomba ukae Mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Jacob Hashim Ayub, mwakilishi wa jimbo la Paje, swala lake la nyongeza kama ifuatavyo. Kuhusu kufanya ziara, Mheshimiwa Spika, nimhakikishie mjumbe kwamba nipo tayari wakati wowote kwenda kufanya ziara hiyo nikiongozana na yeye ili kwenda kujionea mwenyewe hiyo hali ambayo anaielezea. Lakini swala la pili kuhusu swala la utaratibu wa kuhamishwa hawa wafanyabiashara wetu, kama ambavyo nimeeleza katika jibu langu mama, jibu A, ni kwamba tunasimamia sheria ya mpango wa mageuzi ya Mji Mkongwe. Kwa hiyo chochote ambacho kinachofanyika kinafanyika kwa minajili ya sheria ile, na serikali hii haina dhamira ya kumwonea mtu wala kutoa usumbufu kwa wafanyabiashara. Tunawathamini wafanyabiashara wetu, tunatambua umuhimu wao, tunatambua kwamba ni sehemu ya utamaduni wa Zanzibari katika biashara zile za tende, kahawa na halua, na ndio maana wametengewa maeneo haya mahususi ili waweze kufanya shughuli zao.
Asante, tunaendelea. Wizara inayofuata.
Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Shafi Mohamed Shafi, mwakilishi wa wananchi jimbo la Wete.
Na mtazamaji na msikilizaji, swali limeelekezwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ambapo Mheshimiwa Shafi Mohamed Shafi wa jimbo la Wete atamuuliza Mheshimiwa Waziri kwamba serikali iliamua kuitengeneza meli ya MV Maendeleo kwa kuipeleka Chelezoni Mombasa nchini Kenya. Katika matengenezo hayo serikali ilinunulia injini za meli zikiwa mpya, lakini mwisho wake ilifanya maamuzi ya kuiuza meli hiyo na kwenda kukatwa scraper. Swali na kipengele A, B, tumsikilize Mheshimiwa Naibu Waziri wa wizara hiyo anajibu.
41 lenye kipengele A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, meli ya MV Maendeleo ilipelekwa Mombasa nchini Kenya tarehe 12 Juni mwaka 2019 kwa lengo la kuifanyia matengenezo makubwa. Miongoni mwa matengenezo hayo Ni kuweka mashine mpya katika meli hiyo. Mashine hizo zilinunuliwa nchini India. Hatimaye serikali ilifanya maamuzi ya kuiuza meli hiyo kabla ya kuingizwa kwa mashine hizo. Lakini B, Mheshimiwa Spika, mashine hizo bado ziko Mombasa nchini Kenya. Kwa sasa serikali inafanya utaratibu wa kuziuza kupitia msajili wa hazina. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante. Mheshimiwa Shafi Mohamed Shafi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya naibu waziri, na kwa sababu amekiri kwamba MV Maendeleo ilienda Mombasa kwa lengo la kwenda kufanyiwa matengenezo, lakini badala ya hapo wakaamua kuiuza, na kwa sababu tayari ilishanunua vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuitengeza, lakini mwisho aliamua kuiuza. Sasa tunataka kujua hizo gharama zilizotumika kabla hata meli hiyo haijauzwa, tunataka kufahamu zilikuwa ni bei gani. Lakini suala la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri, ulituambia kwamba mashine zipo nchini Kenya. Ni sababu gani zilizopelekea mpaka leo miaka 7 kutoka mwaka 2019 hadi leo mashine hizi zikaendelea kubaki nchini Kenya? Isijekawa ni ule msemo wa ng'ombe mnamsikia huyo ba, ikiwezekana tunazihitaji Zanzibar.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kumjibu masuala yake ya nyongeza Mheshimiwa Shafi yenye kitoto A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, meli yetu ile ya MV Maendeleo ilitengenezwa mwaka 1980, lakini meli utaratibu ni kwamba kuna lifespan yake, na meli ile ilitakiwa kutumika kati ya miaka 30 mpaka miaka 35. Mpaka kufika mwaka 2020 ilikuwa tayari ina miaka 40 tokea 42 tokea kutengenezwa kwa meli ile. Lakini awali serikali ilipanga kuifanyia matengenezo makubwa meli ile, lakini baada ya kufikishwa katika chelezo cha nchini Kenya iligundua kwamba gharama za utengenezwaji wake ni pesa nyingi, karibu dola milioni 1.7, ambapo pia ingeendelea kuitengeneza meli ile ingeendelea kuwa chakavu zaidi, ingekuwa kila siku tupo katika matengenezo. Kwa hiyo serikali ilitoa maamuzi ya kuiuza kwa meli ile, na mwanzoni ilitangazwa tenda na akashinda mzabuni wa hapa Zanzibar ambaye alishindwa kuilipia meli ile kwa ajili ya kuinunua, na baadaye ikaamua kusafirishwa kuuzwa katika kampuni ya Loft nchini Mombasa, Kenya. Kwa hiyo gharama ni hizo kama nilivyokueleza. Lakini swala lako B umeuliza kwamba ni muda mrefu tokea meli ile kuuzwa, lakini vile vifaa bado viko nchini Kenya. Ni kweli vifaa vile vipo kule, lakini sisi kama Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi tulifanya utaratibu wa kumwandikia barua msajili wa hazina kwa ajili ya kuendelea na utaratibu wa kuviuza vifaa vile. Kwa hiyo swala hili lipo kwa msajili wa hazina, anaendelea na utaratibu. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante. Mheshimiwa Jaku, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Meli ile ya Maendeleo ilipopelekwa Mombasa Chelezoni, tulishauri kama kamati kipindi hicho, na meli ile wakati huo ilipotengezwa mahitaji yake ilikuwa abiria kidogo, na tukashauri pesa zipelekwa kule kununua meli mpya. Je, ushauri ule tuliotoa kwa nini hakutekelezwa? Lakini B, meli ya Mapinduzi 2 imenunuliwa kwa gharama kiasi gani?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kumjibu Mheshimiwa Jaku masuala yake yenye kitoto A na B kama ifuatavyo. Kwanza ni mtoe wasiwasi Mheshimiwa Jaku, nimwambie kwamba ushauri ambao aliotoa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar uliufanyia kazi na tayari ipo katika hatua ya kununua boti mbili, speed boat, ambazo zitakuja kutoa huduma bora na za nafuu kwa wananchi wetu wa Zanzibar. Lakini swala la pili, alitaka kujua gharama zilizotumika kununua meli ya MV Mapinduzi 2.
Meli ile ya MV Mapinduzi 2 ilinunuliwa kwa dola za Kimarekani milioni 30.5 na ilijengwa Korea mwaka 2015. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa. Swali linalofuata kwa wizara hiyo hiyo, muulizaji Mheshimiwa Khamis Mohamed Amran, mwakilishi wa wananchi jimbo la Mkoani.
Mheshimiwa Spika, swali langu namba 201, naomba majibu ya serikali.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kumjibu Mheshimiwa Khamis Mohamed Amran, mwakilishi wa wananchi jimbo la Mkoani, swala lake nambari 201 lenye kipengele A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Mamlaka ya Usafiri Baharini, jukumu lake kubwa ni kusimamia viwango vya usalama wa chombo na abiria, udhibiti na uharibifu wa mazingira ya bahari yatokanayo na vyombo hivyo, pamoja na kuweka viwango vya kiufundi kwa meli zinazofanya kazi katika bahari zetu na sio kukusanya mapato yanayotokana na vyombo hivyo vya usafiri. Mheshimiwa Spika, kwa kipengele B, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Shirika la Meli la Zanzibar linajenga boti mbili za mwendo kasi ambazo ujenzi wake unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2026. Boti hizo zitarahisisha usafiri baina ya visiwa vya Unguja, Pemba na Tanga. Boti hizo zitakuwa na urefu wa mita 53 lakini upana mita 12.5 na zitakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 650 kila moja. Lakini boti hizo pia zinakusudiwa kuwa mwendo wake wa baharini itakuwa ni chini ya masaa 2 na imezingatia mahitaji ya watu mahitaji maalum kwa watu wenye ulemavu, lakini pia tumezingatia stability ya bahari kwa sababu tunakusudia boti hizo zipunguze ule kutapika pamoja na kuyumbayumba. Kwa hiyo tutegemee tu ndani ya muda mfupi zitakamilika katika mwezi wa 6 na hadi sasa imefikia asilimia 50 juu ya utengenezwaji wake. Lakini C, Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ilinunua boti 5 kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kupata huduma ya usafiri salama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine za visiwa. Miongoni mwa boti hizo, 2 zimewekwa katika visiwa vya pembezoni mwa jimbo la Mkoani ikiwemo Makongwe na Kisiwa Panza ili kusaidia huduma za usafiri kwa wananchi wa maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, licha ya juhudi za serikali kununua boti hizo na kufikishwa katika maeneo husika, lakini wananchi hawakutoa ushirikiano wa kutosha kwa kuitumia huduma hiyo, hali iliyopelekea boti hizo kushindwa kufanya kazi iliyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Khamis Mohamed Amran, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, na mimi nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kujibu masuala haya vizuri, lakini napenda niulize swala moja lenye sehemu mbili kama ifuatavyo. Boti hizi zilizopelekwa katika visiwa vyote vya Unguja na Pemba, je, ametumia wataalamu wake wa ndani kumweleza sababu kubwa iliyofanya wananchi hawa kushindwa kutumia boti hizi? B, tarehe 11 Aprili 2022, Mheshimiwa Spika, bandari yetu ya Pemba ya Mkoani ambayo iko kwenye jimbo langu la Mkoani iliweka cathodic protection kwenye bandari nzima, lakini wakaweka fenda kwenye upande wa kusini, upande mmoja tu wa kusini. Sasa ni lini Mheshimiwa Waziri utakwenda kumalizia upande wa pili? Kwa sababu upande huu ulioweka ni upande unaokwenda meli za kontena na tunategemea kupeleka meli wakati wote kutoka sasa. Huoni meli tutakayoipeleka bila ya fenda itakwenda kuharibika, kuharibu gati na kuharibu meli wenyewe? Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Naomba kumjibu masuala yake ya nyongeza yenye kipengele A na B mwakilishi wa wananchi jimbo la Mkoani kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa, napenda kumjulisha Mheshimiwa Amran kwamba tumepata taarifa za kutosha tu kuhusiana na boti hizo au landcraft au pantoni ambazo serikali iliamua kwa maksudi kuzinunua kwa lengo la kuwasaidia upatikanaji wa huduma bora za usafiri, kuwavusha wananchi kutoka sehemu moja kuwapeleka katika sehemu nyingine. Na pantoni zile zilinunuliwa tano na zilikusudiwa kufanya operation katika visiwa mbalimbali ikiwemo kisiwa cha Kojani, kisiwa cha Fundo, kisiwa cha Makongwe, kisiwa Panza pamoja na kisiwa cha Tumbatu. Lakini kwa bahati mbaya sana wananchi wa visiwa hivyo walikataa kutumia pantoni hizo kwa sababu zao binafsi, kwa sababu wananchi wa visiwa vile wana faiba zao ambazo wenyewe wanasema wanazitumia kwa ajili ya kujiingizia vipato vyao. Kwa hiyo walikataa kupata huduma ile, lakini nimweleze tu kwamba bado serikali ina nia njema ya kuendelea kutoa huduma zile kwa wananchi, na landcraft zile zote zipo tano nzima na zipo vizuri na zipo chini ya kikosi chetu cha KMKM. Kwa hiyo muda wowote wananchi ambao watataka kutumia huduma ile, basi kama serikali tupo tayari kuendelea kuitoa ile huduma kwa bei nafuu na kwa makubaliano ambayo tutafikia. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu kwamba kwa vile matengenezo yanaendelea katika bandari yetu ile ya Mkoani, basi nimwahidi kwamba yatakamilika ndani ya muda mfupi. Naomba kuwasilisha.
Asante. Swali la mwisho la nyongeza, Mheshimiwa.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Waziri, naomba niulize swali moja la nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa serikali ina mpango wa kutengeneza boti mbili za kisasa na kwa kuwa Waswahili wasema mjenzi na mjengewa, je, Mheshimiwa Waziri, serikali imeshawahi kupeleka wataalamu wa ndani kwenda kujionea uhalisia wa meli zinazotengenezwa?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kumjibu Mheshimiwa mwakilishi swala lake la nyongeza. Mheshimiwa, tokea kuanza kwa ujenzi wa boti hizi ambazo zinatengenezwa nchini India, wataalamu wetu wa ndani wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la meli wameshafanya ziara mara mbili nchini India kwa lengo la kuangalia mwendelezo wa ujenzi wa meli hizo, lakini pia kutoka sasa hivi ndani ya muda mfupi pia kuna safari nyingine ya kwenda kuangalia progress ya utengenezwaji wa boti hizo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante. Wizara inayofuata, Katibu.
Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Mahfudh Abdallah Mohamed, mwakilishi wa wananchi jimbo la Magomeni.
Na msikilizaji na mtazamaji, sasa swali moja kwa moja limeelekezwa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, ambapo Mheshimiwa Mahfudh Abdallah Mohamed wa jimbo la Magomeni
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nami sasa niko tayari kupokea majibu ya serikali kwa swali langu namba 126.
Asante Mheshimiwa Waziri. Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo.
atamuuliza Mheshimiwa Waziri kwamba mabadiliko ya matumizi ya ardhi yameongeza tishio la kupotea kwa miti asili na miti ya dawa kwa kiasi kubwa. Je, serikali ina mpango gani wa kuinusuru hali hiyo na kuhifadhi miti hiyo kwa vizazi vijavyo? Tumsikilize Mheshimiwa Dr.
Mheshimiwa Spika,
Salum Soud Hamed akijibu swali hilo.
kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, naomba kumjibu Mheshimiwa Mahfudhi, mwakilishi wa jimbo la Magomeni, swala lake namba 126 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tukiri serikali tunakubaliana na mabadiliko ya matumizi ya ardhi yanaongeza tishio la upotevu wa miti ya asili na ya dawa. Hata hivyo, serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo imeandaa mikakati mbalimbali ya kuhifadhi miti hiyo ikiwemo: namba 1, kuotesha katika vitalu vya serikali, kuipanda katika maeneo mbalimbali. Kwa mwaka huu mpango ni kuotesha miche ya asili na dawa isiyopungua 800,000. Namba 2, kuelimisha na kuhamasisha jamii juu ya uanzishwaji wa vitalu binafsi vitakavyootesha miche ya asili pamoja na dawa kwa lengo la kurejesha Zanzibar ya kijani kupitia mpango wa Zanzibar Green Legacy. Hadi sasa vitalu binafsi 22 vyenye miche 86,880. Katika vitalu hivyo 42 viko Pemba vyenye miche 152,147. Namba tatu ni kuimarisha misitu ya jamii kwa kutoa elimu na ujuzi wa usimamizi na ulinzi wa rasilimali hizo kwa lengo la kuhifadhi kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Hadi sasa jumla ya misitu ya jamii 76 imesajiliwa ikijumuisha misitu ya juu na mikoko, ambapo misitu 40 kwa upande wa Unguja na misitu 36 kwa upande wa Pemba. Namba nne ni kuendeleza jitihada za kutunza na kusimamia misitu ya mikoko pamoja na kuanzisha vitalu vya mikoko kwa ajili ya upatikanaji wa miche bora, hususan katika msimu ambao mbegu hupatikana kwa uchache. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Spika.
Asante. Mheshimiwa Mahfoudh Abdallah Mohamed, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba kuuliza swala moja la nyongeza lenye kitoto A na B kama ifuatavyo. Wadau wa miti asili wapo na wanataka kuunga mkono juhudi hizi za serikali za kuhifadhi miti asili. Je, serikali ina mpango gani wa kuwawezesha wadau hawa kupata miche hii kwa urahisi, na kama inapatikana utaratibu wake upo vipi? Lakini B, kuna utafiti wowote ambao uliwahi kufanyika kutathmini athari za upotevu wa miti hii asili, na kama upo basi kwa kifupi sana Mheshimiwa Waziri, naomba uniambie hali ipoje katika utafiti huo. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruksa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, naomba nimjibu Mheshimiwa Mahfoudh, mwakilishi wa jimbo la Magomeni, maswali yake ya ziada yenye kitoto A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uwepo wa wadau waliojikita katika kuendeleza misitu yetu kwa maana ya kuhifadhi na uoteshaji wa miti ya asili. Mheshimiwa Spika, serikali imefanya jitihada mbalimbali za kuwaunganisha wadau hawa hususan kupitia programu maalumu ya kuikijanisha Zanzibar kwa maana Zanzibar Green Legacy, ambayo wadau wote ambao wanasajiliwa na programu hii hupatiwa miti ya asili bure, na miti hii ya asili huwa inapandwa katika misitu yetu ile mikubwa ya asili pamoja na misitu ya jamii. Lakini vile vile wizara kupitia programu zake mbalimbali na kwenye vitalu vilivyokuweko ndani ya visiwa vyetu hivi vya Unguja na Pemba imekuwa ikiotesha miche ya miti ya asili, na pale inapotokea wadau kwa maana ya jamii ikiwa inahitaji miti kwa ajili ya kwenda kupanda kwenye misitu ya asili pamoja na ile misitu yetu mikubwa ile, huwa tunawapa bure. Lakini ikiwa wanahitaji miti ya asili kwenda kupanda kwenye maeneo yao mengine, huwa miti inauzwa kati ya shilingi 200 mpaka 1000, inategemea na aina gani ya mti ule wa asili. Lakini kwenye suala lake ba, tafiti ya athari za upoteaji wa miti ya asili pamoja na umuhimu wake zimefanyika ndani ya Zanzibar. Lakini tafiti nyingine kubwa zaidi imefanywa na wenzetu wa Wizara ya Afya kupitia taasisi yao ya Zahir kuona umuhimu wa maeneo yepi na miti ya asili aina gani ambayo itasaidia kwenye tiba. Na tafiti hii ilifanyika na kukamilika mwaka 2025 na imeonyesha upande wa kusini Pemba walifanya kwenye eneo la msitu wa Ngezi, na wakaonyesha kuna zaidi ya miti 96 ambayo ina vinasaba vya kutumika kama miti ya dawa. Na kupitia wizara yetu tumewapatia eneo katika msitu wa Chaani kwa ajili ya kuendeleza kuipanda miti ile ili tuweze kuitumia katika kuzalisha dawa pamoja na kuhifadhi mazingira yetu pamoja na misitu ya asili. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Katibu, wizara inayofuata.
Wizara ya Afya.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Kombo Mwinyishehe, mwakilishi wa wananchi jimbo la Wingwi.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika.
Na msikilizaji, swali limeelekezwa Wizara ya Afya ambapo Mheshimiwa Kombo Mwinyishehe wa jimbo la Wingwi atamuuliza Mheshimiwa Waziri kwamba katika kitengo cha wagonjwa wa dharura cha hospitali ya Micheweni pamoja na huduma bora zinazotolewa kina upungufu mkubwa wa madaktari. Swali linahoji kwamba ni lini kitengo hicho muhimu sana kitaongezwa madaktari ili kuweza kupunguza msongamano. Tusikilize majibu kutoka kwa kaimu Wa wizara hiyo Dr. Saada Mkuya Salum.
Hospitali ya wilaya ya Micheweni katika kitengo cha wagonjwa wa nje na huduma za dharura kimepangiwa madaktari 14. Awali kulikuwa na madaktari 11 na hivi karibuni wameongezewa madaktari wawili na kufanya idadi yao kuwa 13. Hivyo kuna uhaba madaktari kufikia idadi ambayo imepangwa katika kitengo hicho. Mheshimiwa Spika, msongamano unaotokezea unaonekana katika eneo hilo unasababishwa na wananchi kutofuata mfumo wa rufaa, ambapo wengi hawaanzi kwenye ngazi ya afya ya msingi na badala yake huenda moja kwa moja katika hospitali zetu za wilaya. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kombo Mwinshehe, swali la nyongeza.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, naomba nimuulize swala moja la nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa sisi ndio tuko Micheweni na kwa kuwa uhalisia wa kila siku tunauona sisi tunaopeleka wagonjwa, je, Mheshimiwa Waziri utakubaliana nami kama watendaji wako wamekupiga changa la macho hapo?
Sijui kama umelisikia swali Mheshimiwa.
Sijafahamu aliposema watendaji wangu wame. Samahani Mheshimiwa.
Kwa kuwa sisi ndio tuko Micheweni na kwa kuwa sisi ndio tunaopeleka wagonjwa wa emergency baadhi ya wakati, uhalisia unaozungumza hapo uko tofauti. Je, utakubaliana nami kama watendaji wako wamekupiga changa la macho?
Umemfahamu? Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kombo Mwinshehe, mwakilishi wa Wingwi. Swali lako la nyongeza, sikubaliani naye kwamba watendaji wamenipiga changa la macho.